Tunaanzia jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu wamesomewa mashtaka 6 ikiwemo kutaka kudhulumu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai wakati huo Lengai Ole Sabaya. Pia inadaiwa Freeman Mbowe alituma kiasi cha shilingi 600,000 kwa washtakiwa wenzake kwa ajili ya kufanya maandalizi ya vitendo vya ugaidi ikiwemo kutaka kulipua vituo vya mafuta, mikusanyiko ya watu, kutaka kukata miti na kusambaza barabarani. Mbali na Mbowe, wengine kwenye kesi hiyo ni waliokuwa walinzi wake Alifani Bwire, Hassan Adam, Hasani Kasekwa na Mohamed Abdalla Lingwenya, ambapo wamesomewa mashtaka hayo leo Jumatatu tarehe 23 Agosti mwaka ni 2021 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Mashtaka hayo ni pamoja na kula njama ya kutenda ugaidi, ambapo Mbowe anatuhumiwa kufadhili vitendo hivyo vya kulipua vituo vya mafuta kwa kutoa zaidi ya shilingi 600,000. Pia watuhumiwa wote wanatuhumiwa kushiriki vikao vya kutenda kosa la ugaidi, huku mshtakiwa wa pili anatuhumiwa kumiliki bastola yenye risasi 3 kwa ajili ya kutenda kosa la ugaidi, huku mshtakiwa wa kwanza akituhumiwa kumiliki nguo, begi na koti zote za Jeshi la Wananchi la Tanzania na JWTZ na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu wamesomewa mashtaka 6 ikiwemo la kutaka kumzuru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai wakati huo Lengai Ole Sabaya. Na taarifa kutoka Rungwe, wafanyakazi watano wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA, Azalia ya dereva Joel Mtondwa, Saidi Budi, Bernard Mushungi na Bahadi Hassan wamefariki kwa ajali ya gari katika eneo la Seketwa Old Viwa wilayani Mbozi mkoani Songwe leo asubuhi. Wafanyakazi hao ni kikosi cha Fast Track na wamefariki wakiwa wanafukuzana na gari walilokuwa wanadhani limebeba bidhaa za magendo. Alipo kwenye picha, kamanda wa polisi mkoani Songwe Janet Magoni amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo leo asubuhi. Ni taarifa kutoka Rungwe. Wafanyakazi watano wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA, Azalia ambaye ni dereva, Joel Mtondwa, Saidi Budi, Bernard Mshungi, Vadian wamefariki kwa ajali ya gari eneo la Ansekeso Oliver wa wilayani Mbozi mkoani Songwe leo asubuhi. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, Askofu Josephat Gwajima amefika bungeni Dodoma muda huu kuitikia wito uliomtaka kufika mbele ya kamati ya maadili na madaraka ya bunge ili kujibu tuhuma mbalimbali ikiwemo kusema uongo na kushusha hadhi ya heshima ya bunge. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima amefika bungeni Dodoma kuitikia wito uliomtaka kufika mbele ya kamati maadili madaraka ya bunge ili kujibu tuhuma zinazomkabili. Na taarifa kutoka nchini Uganda, wasafiri lazima kupimwa virusi vya COVID-19 kuanzia mwezi Septemba. Wasafiri wote watakaoingia nchini Uganda kuanzia Septemba 3 mwaka 2021, akiwemo raia wa nchi za kigeni, watatakiwa kupimwa COVID kabla hawajaruhusiwa kuingia katika nchi ya Uganda. Kanuni za awali ziliwataka wasafiri kuonyesha vipimo vilivyochukuliwa saa 72 kabla ya safari vikionyesha hawana maambukizi ya COVID-19, lakini kutokana na kuwepo vyeti feki na aina mpya ya virusi, kanuni zimefanyiwa marekebisho. Aidha, watakaokutwa na maambukizi watapelekwa maeneo yaliyotengwa na serikali, tofauti na mwanzo ambapo walipewa nafasi ya kukaa mahali walipochagua wenyewe. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Wasafiri wote watakaoingia nchini Uganda kuanzia Septemba 3 mwaka 2021, wakiwemo raia wa nchi za kigeni, watatakiwa kupimwa COVID-19 kabla hawajaruhusiwa kuingia katika nchi ya Uganda. Na taarifa kutoka nchini China, mamlaka ya afya nchini humo Agosti 23 leo mwaka 2021 imesema kwa mara ya kwanza tangu Julai hakuna maambukizi ya ndani ya ugonjwa wa COVID-19. Hali inayoashiria huenda mlipuko wa hivi karibuni umedhibitiwa vilivyo katika nchi hiyo ya China. Tangu Julai 20, zaidi ya watu 1200 walithibitishwa kupata maambukizi ya virusi vya korona nchini China. Hata hivyo, hakuna kifo kilichoripotiwa katika mlipuko huo. Mamlaka zinalalamikia kuweka kanuni kali ikiwemo kupima mamilioni ya wananchi, kuwatenga walioambukizwa na kuwatibu moja kwa moja. Ni taarifa kutoka nchini China. Mamlaka ya afya nchini humo Agosti 23 mwaka 2021 imesema kwa mara ya kwanza tangu Julai hakuna maambukizi ya ndani ya COVID-19 yaliyoripotiwa, hali inayoashiria huenda mlipuko wa hivi karibuni umedhibitiwa. Na taarifa kutoka nchini Afghanistan, WFP Afghanistan hatarini kukumbwa na janga la kibinadamu. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limetoa tahadhari juu ya kutokea kwa janga la kibinadamu nchini Afghanistan baada ya wapiganaji wa Taliban kuchukua uongozi wa nchi hiyo kufuatia kuondoka kwa vikosi vya Marekani. WFP inakadiria miongoni mwa takriban watu milioni 38 nchini Afghanistan, milioni 14 tayari hawana chakula cha kutosha. Taifa hilo pia linakumbwa na ukame mbaya. Iwapo msaada utafika katika muda wa wiki 6 hadi 7, hali itakuwa ni mbaya zaidi. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limetoa tahadhari juu ya kutokea kwa janga la kibinadamu nchini Afghanistan baada ya wapiganaji wa Taliban kuchukua uongozi wa nchi hiyo kufuatia kuondoka kwa vikosi vya Marekani. Na katika michezo na burudani, katika ligi kuu ya nchini Uingereza EPL, katika matokeo ya mechi zilizoweza kuchezwa jana, mechi tatu, huku mechi ya kwanza ikiwa imewakutanisha Southampton versus Manchester United, na gemu hiyo iliweza kuchezwa ndani ya dakika 90, matokeo yakiwa ni goli 1-1. Mechi ya pili iliwakutanisha Wolverhampton Wanderers dhidi ya Tottenham Hotspur, ambayo Wolverhampton Wanderers waliweza kupigwa goli 1-0 na Tottenham Hotspur. Game nyingine iliwakutanisha klabu ya Arsenal the Gunners ikipambana na Chelsea the Blues katika mtanange uliopigwa katika jiji la London, ikiwa game ikiwa ni London Derby. Arsenal aliweza kupoteza goli 2-0 dhidi ya mnyama Chelsea. Goli la kwanza la Chelsea liliweza kuwekwa na mchezaji wa zamani wa Chelsea, Manchester United, Inter Milan, Romelu Lukaku alisajiliwa kutoka katika ligi ya Serie A moja kwa moja kurudishwa katika ligi kuu ya nchini Uingereza, na ndio alikuwa wa kwanza kuipatia goli Chelsea Romelu Lukaku mapema kabisa kipindi cha kwanza akitupia goli hilo. Lukaku kasajiliwa kwa mara ya pili akitokea katika klabu ya Inter Milan aliyoisaidia kupata ubingwa wa ligi kuu ya nchini Italia, na sasa amerudi katika ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.